Mzigo unaanza kuna huyo dada hapo anaitwa Teresa. Yeye alikuwa anafanya kazi kwenye mgahawa fulani hivi, mama ntilie. Sasa siku hiyo alikuwa anaenda kazini, ni mara yake kama ya tano hivi kuchelewa. Kila siku anaenda saa 5 saa 6, tayari anakuta madamu wake ameshapika na kufanya kila kitu. Hapo umefika anaanza kujitetea kwamba kulikuwa na foleni madam. Huyo mama ama huyo dada akachukua ufagio alafu akawa anamkimbiza, anamwambia sitaki kabisa nikuone hapa. Kasogea tena kwenye haya maeneo nitakufanya kitu kibaya sana. Sasa sababu kubwa huyo dada kuchelewa ilikuwa ni kwamba anaishi na mwanaume wake anaitwa Chu ama mchumba wake. Jamaa yeye amekuwa afanye kazi yote, so pesa ambazo dada anafanyia kazi ndo amekuwa akizichukua na kuenjoy nazo. Kwa hiyo siku hiyo alikuwa amekula nauli ya dada, yani nauli ambayo dada ilibidi apandie gari kuja huku kazini, yeye alikuwa ameichukua alafu ubabe kabisa. Sasa baada ya hapo tunatoka kwa Teresa tunakuja kwa huyo mzee hapo anaitwa Chifu Ebuka. Yeye jamaa sifa yake kubwa ilikuwa ni ubaili, licha ya kwamba alikuwa ni tajiri mkubwa sana. Kwa hiyo akawa anasema ngoja niondoke niende nje nikaenjoy enjoy, kapata hewa safi. Kama amesikia sauti anasema hii sauti ya nini? Ameenda jikoni kwake anakuta mfanyakazi ameunguza chakula. Akasema kwa hiyo unataka kuniunguzia nyumba yangu eh? Yani wewe kuanzia leo nimekufukuza kazi. Unajua ni kiasi gani cha umeme nimetumia hapo? Yaani nakwambia kuanzia leo nimekufukuza. Sasa wewe mzee unaumbua humo ndani hata chakula kidogo yani lazima upime, na wana ration kabisa, yani kwa mwezi ama kwa wiki utakiwa kutumia zaidi ya kilo 3. Kizidi kilo 3 basi wiki nzima hizo siku ambazo zimebaki inabidi msile. Hayo ndio ilikuwa maisha yake. Yeye nilikuwa ni baili mpaka kupitiliza. Sasa tunarudi kwa Teresa hapo. Baada ya kurudi nyumbani anakuta mshikaji amefunga mlango. Baada ya kugonga sana, jamaa ndo akamfungulia, ameingia ndani hapo anamlaumu. Nimepoteza kazi kwa sababu yako. Sio sawa. Akaambia mimi nimekusababisha upoteze kazi. Wewe ni ujinga wako wewe. Sasa baada ya mabishano pale, mshikaji akawa ametoa kibao akampiga dada. Dada akawa amekasirika anataka kutoka nje. Jamaa akawa anamzuia. Dada akampiga sehemu za nyeti alafu akachukua begi lake, huyu amekimbia. Kimbia anatoka nje hapo nduki. Sasa huku pia tunamuona huyo Ebuka akawa anaendesha gari lake anatembea tembea uswahilini. Hatujui anaenda wapi. Sasa ametembea alafu afika mahali hivi akawa amesimama amepaki gari lake. Akawa anaulizia kwa wenyeji wa maeneo hayo. Hivi hapa nitapata wapi sehemu ambayo kuna familia imeshindwa kumlea mtoto? Nataka nimchukue nimteke. Yaani mzee ameona kwenda kutafuta wafanyakazi ni swala gumu. Kwa hiyo anataka kumchukua mtoto yote ambaye ana maisha magumu ampeleke nyumbani. Awe anafanya kazi alafu mshahara iwe ni chakula tu na kumhudumia, kumpa sehemu ya kulala, ale chakula, basi hayo ndio maisha yake. Anaulizia lakini hakuna mtu ambaye amempa jibu linaloeleweka. Sasa wakati yale yanaendelea ndo tunamuona hapo Teresa amekuja kwenye gari lake alafu akawa ameingia ili kumkimbia Chuku ambaye alikuwa akimkimbiza. Sasa mshikaji anaona humu ndani mbona kama kuna mtu, wewe unasubiri unataka nini humu ndani? Akaambia nakuomba usinishushe. Akaambia toka nje bana. Akaambia nakuomba usinishushe. Kuna mtu ananikimbiza. Sasa huyo Ebuka baada ya kuona kweli kuna mtu anamkimbiza akasema okay sawa, akaingia kwenye gari alafu akaondoka eneo la tukio. Walipofika sehemu ya mbali kidogo akaambia wewe una shida gani? Akaambia yule ni mwanaume wangu naishi naye. Amekuwa akinitesa sana, amekuwa akinipiga na leo alikuwa anataka kunipiga eti kwa sababu tu nimemsema kwa nini amechukua pesa yangu ya nauli. Kwa hiyo hapo ndo ananikimbiza ili anipige. Na nini nimechoka kurudi kwake, sitaki tena, ndio maana nimechukua begi langu naenda kokote kule. Naomba unisaidie, naomba unisaidie, sina hata pa kwenda. Sasa huyo jamaa akamwambia unajua mimi sipendagi stori za upande mmoja, inawezekana wewe mwanamke umemfanya vibaya huyu mwanaume ndio maana amefikia hatua hiyo. Akaambia hapana, sasa sijafanya hivyo. Basi nakuomba unisaidie saa. Akaambia sawa, unajua kupika? Najua kupika. Unajua kufanya usafi? Najua vyote hivyo. Basi mimi natafuta mtu ambaye anaweza kanisaidia hivyo vitu nyumbani kwangu, nitakulipa naira 50,000. Dada baada ya kutajua hiyo pesa akawa ameshtuka, mbona hela kubwa sana, kwa sababu yeye ashazoea kufanya kazi, analipwa naira 1,000 2,000 kwa siku, ambao kufikia kwa mwezi inaweza ikawa 60,000 au 30,000, lakini jamaa amemwahidi kwamba atampa naira 50,000. Kwa hiyo baada ya pale akawa amekubaliana naye na akamwambia kuwa sina baba, sina mama, sina ndugu yoyote yule. Akaambia huna ndugu kweli? Sina ndugu. Usije tena ukasema nimekuteka, umekubali mwenyewe na nakurekodi hapa. Sawa kweli mimi sina ndugu hata kidogo yani. So baada ya hapo ikabidi amchukue na kumleta huko nyumbani. Dada amefika hapa anashangaa, mbona jumba kubwa jamani? Akawa ameinama. Mshikaji akamwambia wewe upo sawa kweli? Mbona unafika na kuanza kushikashika makochi yangu? Wewe ni mwanangu au wewe mtoto wangu? Nakwambia yani hauruhusiwi kushikashika vitu ambavyo havikuhusu. Alafu sasa hauruhusiwi kuvaa ndala humu ndani kwangu. Unaona umeingia na ndala eh? Dada akawa anamwangalia mshikaji naye amevaa ndala. Akamwambia mimi usiniangalie kama nimevaa viatu. Usiniangalie. Mimi nyumbani kwangu nataka nivue. Unabishana na mimi? Nimekwambia kabisa hakuna kuvaa viatu. Alafu nina sheria humu ndani. Sheria ya kwanza, uruhusiwi kuwasha taa ovyo ovyo. Washa taa sehemu ambayo utakuwepo. Maji unawasha kwenye bomba moja tu, uruhusiwi kuwa umewasha maji alafu unafanya vitu vingine. Hiyo hairuhusiwi. Umeme inabidi utumie kwa uangalifu. Chochote utakachokifanya kikawa kibaya, nakata mshahara wako. Yaani mimi ninacheza na mshahara wako tu vyovyote vile itakavyokuwa. So akampa sheria zote ambazo zinatakiwa pale. Alafu akamwambia chukua vitu vyako nenda chumbani, nenda ndani. Na hakuna kuwasha AC. AC unawasha sehemu ambapo mimi nipo. Kama mimi sipo, hiyo sehemu haruhusiwi kuwashwa AC. Sasa wakati amemwambia kwamba achukue vitu vyake pale, akawa ameinama. Sasa dada unajua amejaliwa, akamwambia unainama nama nini bwana? Unataka kunitega? Unitegi mimi. Unainama tena. Unainama tena, huwezi ukanitega hata kidogo. Dada akachukua mizigo yake pale akasema lakini anaonekana ana kijungu hivi. Mwanamke mzuri, sio mbaya. So dada akachukua mizigo yake pale akawa ameondoka. Usiku wa siku hiyo jamaa ameingia chumbani kwa dada Hapo anasema my friend, nini kinaendelea? Angalia umewasha AC namba ya mwisho kabisa, yani mpaka unatetemeka. Nilikwambiaje kuhusiana na AC? Alafu angalia ile begi umeweka wapi hapa? Angalia begi umeweka, kwani huwezi kuweka sehemu nyingine? Yani mimi nachukia masuala ya kutokuwa organized. Be professional. Yani nikwambie tu, mshahara wako utaumia sana. Nakwambia mshahara utaumia sana, mshahara wako. Sasa asubuhi ya siku hiyo yule mchumba wake huyo dada hapo akawa anasema huyu ameenda wapi? Yani mbona hajarudi? Kuna sehemu kweli ana ndugu ana chochote. Nikwambie Teresa, popote pale utakapokuwa nitakutafuta na nitakupata. Sasa ameanza kazi siku hiyo, alikuwa anaosha vyombo alafu akaacha maji akawa yanatoka huko anafanya kazi nyingine. Sasa jamaa ameingia hapo akagusa maji akasema, wakati nipo chumbani kwangu nilikuwa naona kabisa kuna sehemu maji yamefunguliwa. Sasa nimekuja hapa nimekuta umemwaga maji. Na nikwambie hii naikata kwenye mshahara wako. Siwezi kusubiria kuona yani unatumia vibaya matumizi yangu. Ah, mambo mimi natafuta kwa pesa, eh? Angalia unamwaga mwaga tu bila sababu. Nikwambie mshahara wako utaumia vya kutosha. Sasa siku hiyo pia alikuwa amekuja mfanyakazi wake hapa anazungumza naye masuala ya biashara. Sasa leo akawa anataka kuchukua hiyo juisi ambayo ipo mezani hapo ili aende kuitia maji, kwa sababu huo ndio taratibu wao. Yaani juisi yote ile ambayo utampa mgeni lazima uweke maji, kwa sababu kuna juisi maalumu ambayo wageni ndio wanapewa. Sasa hapo akawa anamwambia hakuna kuchukua bwana, unachukua nini? Kwani nani anakuambia uweke maji? Akamwambia hapana, saa wewe utakuja kunikasirikia baadaye. Akamwambia nimesema iache, unaweka maji ya nini bana? Sasa ikapita muda kidogo, mshikaji siku hiyo anaumwa, Chifu Ebuka. Sasa dada amemletea hapo chakula. Sasa anambia chakula gani kimleta bila nyama? Akamwambia nyama hamna bosi, portion ama ratiba ya nyama kwa wiki hii imeshaisha. Akamwambia unamaanisha nini kusema ratiba ya nyama imeisha? Mimi ndo mwenye nyumba bwana, kwa nini usinipe nyama? Akamwambia bosi, umesema kabisa kipimo cha nyama ni kilo 1 kwa wiki. Kwa hiyo kilo 1 imeisha, hakuna nyama nyingine. Mshikaji akawa analalamika. Akamwambia basi kama unataka nikakuletea dagaa. Dagaa wa nini? Mimi nataka dagaa. Nimekwambia niletee nyama. Akamwambia bosi, siwezi kuleta nyama, nyama imeisha. Kwa hiyo ikabidi ale ubobo mkavu pale. Baada ya muda tunamuona daktari ambaye anamtibia akawa ameingia hapo ndani. Jamaa akawa anazuga, akawa anamwambia Teresa, kuna ule nyama ambayo uliniwekea hapa imeisha, naomba niletee nyama nyingine. Huyo Teresa akasema, saa nyama gani? Mimi sijakuwekea nyama kwa sababu umesema kabisa portion ama ratiba ya nyama kwa wiki hii imeisha. Kwa hiyo sijakuwekea nyama. Sasa alikuwa anazuga ili daktari aone kweli nakula protini, yani nakula nyama. So daktari akawa amempima pale, akawa anamwambia moyo wako bado unaenda mbio sana, inaonekana hujapumzika wewe, nimekwambia tulia upumzike. Alafu pia chakula ambacho unachokula sio kizuri, inabidi ule protini nyingi, lakini usikilizi. Naomba sana ubadilishe mtindo wako wa maisha ikiwa unahitaji kuendelea kuwa sawa. Baada ya muda sasa jamaa akawa siku hiyo amenyanyuka, ameamka asubuhi, akawa anataka kwenda kazini. Sasa amekuja hapo Teresa akawa anamwambia sasa umenyanyuka, nataka kuondoka. Akaambia nataka niondoke, nataka niende kazini. Akaambia inabidi upumzike sasa, daktari amesema unahitaji muda zaidi. Akaambia wewe, mimi sio kama akili yangu haifanyi kazi, akili inafanya kazi, uliochoka ni mwili tu. Kwa hiyo mimi kazini kwa naenda kubeba mizigo, si naenda kutumia tu akili. Kwa hiyo naenda. Akaambia sasa hapana, inabidi upumzike. Jamaa akawa anapinga, anasema siwezi kuacha wale mameneja wangu waendelee kuongoza kampuni. Akaambia sasa nimesema lazima utapumzika, haiwezekani wewe ukifariki hapa mimi ndo nitapata tabu, kwa sababu wewe umekuwa ukinilea hapa humu ndani na kunilipa mshahara. So dada akatoka pale, alafu akafunga mlango. Jamaa anajaribu kufungua, anasema wewe mbona ufungui mlango? Mlango umefunga. Akaambia sasa nimesema utakaa ndani, siwezi kuruhusu uondoke ukiwa unaumwa, utapumzika mpaka pale ambapo utakuwa sawa. Jamaa akawa ameshangaa, huyu mwanamke ana nguvu gani ya kufanya hivyo? Akawa amechoka kweli kweli na ameishia kutabasamu. Sasa baadaye tunaona hawa wafanyakazi hapo wamekuja kumtazama bosi wao. So dada akawa amewaletea juisi pale kwa ajili ya kunywa, lakini kiuhalisia hawakuwa wanampenda hata kidogo. Yaani wamekuja alafu wana gossip, yani wanaleta habari fulani hivi za umbeombea, yani huyu mwanaume tunaomba afe kwa sababu amekuwa na tabia mbaya sana, amekuwa akituonea. Yale maneno akawa ameyasikia Teresa, anasema kwani huyu ana shida gani? Mbona anaishi na watu hivi? Anaishi na watu vibaya sana. Sasa baadaye ikabidi ashuke chini kuja kuwasalimia. Wao akawaambia nashukuru sana kwa kuja kunitembelea. Akamwambia okay sawa, unahitaji chochote kitu cha kula? Akamwambia hapana hapana hapana, hatuna haja ya kula. Walijua kabisa kwa sababu huyo mzee hakuna kitu anathamini kama vitu vidogo vidogo vya kula sijui nini, yani ni baili. Kwa hiyo wakasema hapa tumwambie tunataka kula hapa, tulifuata kula yake, hatutaki. So hata juisi ambayo waliwekewa pale hawakuwa wamemaliza. Kwa hiyo baada ya kuondoka akamwambia Teresa, Teresa, unaona juisi vipi uliwekea maji? Akamwambia yeye niliwekea maji. Ah, ichukue nenda kaipeleke kwenye friji alafu itie maji kwa sababu wageni wengine wanaweza wakaja alafu tukaapa hiyo hiyo. Sasa hapa tunamuona huyo mlinzi, yeye alikuwa anakula dili na baadhi ya watu kwa ajili ya kumpotezea maisha mshikaji Ebuka. So ameingia hapo, ameingia na sumu, alafu akafungua chakula kile ama akafunua, alafu akanyunyizia. Sasa kwa bahati mbaya huyo dada alikuwa karibu, kwa hiyo akamwambia vipi, umefuata nini hapa? Akamfuma, akamwambia ah, nimekuja hapa kuangalia chakula. Akamwambia chakula mimi si nimekuletea chumbani kwako. Ah, sikujua kuhusiana na hilo. Sasa dada amechukua kile chakula kile akawa amekinyanyua hivi, naona mbona kama kipo tofauti na nilivyoweka wakati nataka nikichukue, kwa sababu kilikuwa ni chakula ambacho amemwandalia bosi wake Ebuka. Kwa baadaye akati anatoka nje kwenda kutupa takataka, akawa anamsikia mshikaji anaongea na simu kwamba bwana, nimefanikiwa kuingia hadi ndani lakini nimeshindwa kuweka ile sumu kwa sababu ile mfanyakazi ameingilia, lakini nikuhakikishie tu hii kazi nitaifanya Na kila kitu kitakuwa sawa. So dada akawa amerekodi mazungumzo ya mshikaji, kwa hiyo kama ushahidi. Sasa akawa ameunganisha doti, kwa sababu hata wale wasichana wakati wanakuja walikuwa wanazungumzia mambo mabaya sana, alikuwa anamuombea afya. Sasa hapo tunamuona dada yupo zake amekuja sokoni ama supermarket, huyo Chuku akawa amemfuata, anamwambia naomba unisamehe sana, unajua nilikuwa mjinga kipindi kile. Akaambia sitaki nikusikilize, sitaki kabisa kuonana na wewe, nina maisha yangu mapya, endelea na maisha yako, usinifuatilie, sitaki. Mbona umekuwa ng'ang'anizi sana? Sasa kumbe huyo mshikaji Chuku alimfuatilia mpaka mwisho, akagundua sehemu ambayo anaishi. Kwa hapo amekuja anapiga makelele, fungueni mlango, fungueni mlango, fungueni mlango. Anasema mmechukua mke wangu, haiwezekani. Yaani wewe unakaa na mke wangu bila sababu eh? Nasema haiwezekani. Huyo mzee aibuka akamwambia hebu mfungulie huo mlango, nataka kufunguliwa. Kwa hiyo jamaa akaingia ndani hapo akawa analalamika, huyu ni mke wangu, naomba nimchukue huyu, siwezi kukuachia kwa sababu nasikia ulikuwa ukimtesa sana. Unahitaji kiasi gani ili uweze kumwacha aendelee kuishi hapa? Akaambia nahitaji pesa nyingi. Jamaa akawa ameingia ndani alafu akatoka na cheki ya hela milioni 10 akampa. Akaambia hii ni cheki ya hela milioni 10, ondoka na sitaki kuona tena ukirudi hapa. Sasa huyo mlinzi akawa anasema boss, mbona umempa pesa nyingi sana, inawezekanaje hii? Akaambia fungua geti, mwache aondoke. Sasa baada ya kuondoka pale, huyo mzee Ebuka akawa amepiga simu alafu akasema anaondoka kwa muda huu, naomba mumfuatilie. Sasa baada ya muda tunamuona Chuku amerudishwa hapo akiwa amekamatwa na polisi. Sasa baada ya kuingia polisi, Ebuka akasema officer, asante sana kwa ulichokifanya. Namsalimia DPO wako kwa sababu ni rafiki yangu, mwambie na miss sana. Sasa baada ya kuondoka huyo polisi na kumchukua Chuku, akawa anamwambia huyo dada, unajua nini, polisi ni rafiki yangu, mkubwa wa polisi ni rafiki yangu. Kwa hiyo nilimwambia situation, akasema nimruhusu aingie ndani kwa sababu itakuwa ndo tayari tumeunda kesi, inajulikana kama umeingia kwenye makazi ya watu na kufanya vurugu. Kwa hiyo nimefanya vile ili kumkomesha, kwa sababu angechukua pesa siku nyingine pia angerudi, lakini baada ya kuondoka akiwa amekamatwa na polisi hatarudi tena, yule ataogopa. Sasa hapo tunaona dada amemfuata huyo mzee Ebuka ama bosi wake, akawa anamuelezea kuwa mfanyakazi wako ule mlinzi sio mtu mzuri, pamoja na wafanyakazi wako wengine wana mpango wa kukumaliza. Kwa kama amemsikilizisha na ile rekodi. So baada ya pale huyo Ebuka akapigia simu polisi akamwelezea kila kitu na ushahidi kwamba anao. Kwa hiyo mlinzi akaja kukamatwa hapo ili kwenda kujibu mashtaka ya kile ambacho kimetokea. Baada ya ile tukio, Ebuka akawa amekaa na dada mezani siku hiyo, akawa anamwambia kwamba kuanzia leo naomba usihofie kabisa kufanya makosa kwa sababu sitokata mshahara wako. Yaani kuwa huru, umenisaidia sana, sikujua kile ambacho kinaendelea kwenye maisha yangu. Nilikuwa karibu kupoteza maisha, lakini wewe ulipambana, uliniletea rekodi, ulileta ushahidi wa kuonesha kuwa nipo kwenye hatari. Mwisho wa siku nikawa nimechukua tahadhari. Akawa amemkaribisha pale na chakula, hebu tule hapo. So akawa anakula wote huku jamaa anaendelea kuzungumza na kumshukuru. Kwa hiyo kuanzia siku hiyo akawa amebadilika sana. Dada akamfuata akamwambia, mbona naona umebadilika sana, hizi pesa unazonipa mimi mbona imekuwa too much sasa, yaani wewe unajulikana kabisa ni bahili, lakini umekuwa ukijaribu sana kunispoil siku hizi. Jamaa akamwambia, unajua nini, nililelewa kwenye familia nzuri kabisa, baba yangu na mama yangu walikuwa wanapendana sana, lakini ikafikia hatua mzee wangu akawa amefilisika, zile pesa ambazo alikuwa anapata apate tena. Tangu wakati huo maisha akawa yamebadilika kabisa, yani bi mkubwa akawa anamchukia mzee, na mwisho wa siku akaondoka kwenye familia akaenda kuolewa na mwanaume mwingine. Kwa hiyo kile kitendo ikawa kimeniumiza sana, na baba aliendelea kuishi maisha magumu mpaka pale alipoamua kujiua, kujitoa uhai. Kwa hiyo hizo kumbukumbu nikizikumbuka zinanifanya niamini kwamba pesa ndio kila kitu, natakiwa niilinde kwa thamani yoyote ile, yani kwa nguvu yote natakiwa nilinde pesa yangu. Ndio maana sikuwahi kuwa na mwanamke, sikuwahi kuwa na mtoto, yani mimi ni kazi, pesa na kuzilinda kwa namna ambavyo mimi nitaweza kuzilinda. Kwa hiyo hiyo hali imekuwa ikinitesa kwa muda mrefu, lakini hivi karibuni tangu wewe ingia kwenye maisha yangu nimekuwa nikijifeel tofauti kabisa. Nimekuwa nikiamini kwamba bado kuna wanawake ambao wapo tayari kuwa na wewe kwa hali yoyote ile, tofauti na mama yangu alivyokuwa kwa baba yangu. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nimekuwa nimejifunza, na ndio maana najaribu kubadilika kidogo kidogo. Baada ya pale dada akawa ameanguka chini akapiga magoti, akawa anamwambia sasa, nashukuru sana kwa vyote ulivyonifanyia. Jamaa akamnyanyua akamwambia it's okay, hakuna haja kunipigia magoti. Akawa anatazamana hivi, mara ghafla akawa wamebusiana, na baadaye dada akawa amesema samahani samahani sasa. Kwa hiyo akawa ameondoka. Siku nyingine tunamuona mshikaji amemletea zawadi hapo dada za nguo, akamwambia nataka ubadilike, usivae tena nguo zako hizo za kufanya fanya kazi, hebu kuwa tofauti kidogo. Kwa hiyo zile nguo alizopewa akamwambia mbona hizi nguo za gharama sana? Akamwambia hizo nguo ni kidogo tu, nimetumia pesa ndogo, najaribu kuachana na hali ya ubaili ubaili kidogo kidogo. Kwa hiyo naomba usiniambie kwamba sijui nguo za gharama nini, we enjoy. Sasa siku hiyo dada ameandaa chakula vizuri akiwa na mshikaji, akamwita kuja kula naye. Jamaa akawa anamwambia unajua kuna kitu muhimu sana nataka nizungumze na wewe, nataka tujadili, nimekuwa nikifikiria kwa muda mrefu na sikulazimishi, naomba useme kile ambacho moyo wako una feel. Kwa muda mrefu sana tangu kuingia kwenye maisha yangu nimekuwa nikijiona mtu wa tofauti kabisa. Natamani sana kuanzisha maisha na wewe, natamani tuwe pamoja kuanzia leo, kesho mpaka kesho kutwa, natamani tuwe milele, natamani uwe mama wa familia yangu. Jamaa akawa ametoa pete, akaambia kwa kweli ningeomba hii pete ikae kidoleni mwako, naomba ukubali kuolewa na mimi. Dada kaa kimefurahi pale, hii jamani, yani wewe ulivyobaili hivi umenunua pete ya diamond. Akaambia hey, small small, najaribu kuendana na hali ya mazingira. Dada akasema basi nimekubali. Akaambia ukubali nini?
Nimekubali kuolewa na wewe. Jamaa kama amemvisha ile pete, baada ya kumvisha pete kila kitu kipo sawa, kama amekumbatiana, na baada ya pale ndoa ikawa imepita. Sasa jamaa ibuka siku hiyo amekaa na dada akawa anamwambia kuwa unajua kampuni yangu mke wangu imebadilika sana, nimeondoa wale watu ambao uliniambia kuwa sio wazuri, na sasa nipo kwenye restructure, nimekuwa nikijaribu kuibadilisha twende kwenye level nyingine. Kwa hiyo wakati huu ningeomba pia kama kuna uwezekano uungane na mimi kwenye kampuni tufanye majukumu pamoja, yani uwe manager wa kampuni yangu, na nitafurahi sana kama utakubaliana na ombi langu. Basi bwana dada kake akasema sawa, hamna shida, mimi nitakusaidia, nitakuwa sehemu ya kampuni. Pia tunamwona dada ametoka zake chooni hapo, ana huzuni. Akamwambia vipi, hebu njoo ukae chini. Akamwambia unajua nipo na changamoto, yani changamoto kuhusiana na mtu, yani mimi naona sielewi, sikuwa nimepanga itokee hivi, yani kuna kitu kinanisumbua kipo ndani yangu. Jamaa akana mbona sikuelewi, hebu sema kitu ambacho kinaeleweka. Akamwambia mimi nina mimba. Mshikaji akawa ameshtuka hapa, una mimba? Eh? Akamwambia vipi, unaona umechukia? Akamwambia sijachukia, sijui namna gani react, lakini uhakikishie kuwa nina furaha sana, kwa sababu kwa umri wangu hatimaye natarajia kupata mtoto. Hilo ni jambo ambalo nilikuwa nikiliwaza nikilitamani kwa muda mrefu. Ni muda sasa kuanzisha familia, na familia huwa haianzi kwa matikiti, inaanza kwa watoto. Nitamlinda mtoto kadri nitakavyoweza. Akamwambia lakini unajua uzazi ni gharama. Akamwambia wewe achana na masuala ya gharama, mimi nitamlinda kwa pesa yangu, kwa sababu pesa za kulinda tu ujauzito na mtoto nazo. Baada ya pale wakaishi maisha mazuri, na baadaye watoto wakawa wamezaliwa. Mzigo unaitwa Love and Rules. Wewe ambaye umetazama mpaka mwisho, usisahau kusubscribe ili tuweze kufikia subscribers 10,000. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap.